Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Hujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, ni matumaini yangu kwamba umekuwa na siku njema, vile vile ukitoka katika weekend. Hii ni wiki mpya ambayo Radio Urumuri inakutakia amani. Na hii ni taarifa ya habari tulizokuandalia leo Jumatatu tarehe 8 Februari mwaka 2021. Mtayarishi na msomaji ni Fabian Mwita, huku mhariri na mwelekezi akiwa Aloisi Simpunga. Kwanza ni muhtasari wa habari. Mji wa Kigali umefunguliwa leo baada ya wiki tatu za watu kukaa nyumbani kwa kuzuia usambazaji wa ugonjwa wa COVID-19. Msomaji wa serikali ya Rwanda B. Idamange Iryamugwiza Yvonne asema kuwa serikali inatumia COVID-19 kama turufu ya kujinufaisha kama ilivyotumia genocide iliyofanyiwa Watutsi mwaka 1994. Rais Felix Tshilombo Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndiye kiongozi mpya wa Umoja wa Afrika kuanzia Jumamosi tarehe 5 Februari mwaka 2020. Virusi vipya vya Ebola vimepatikana mjini Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Rwanda. Wananchi katika mji wa Kigali wameruhusiwa kutoka nje ya nyumba zao baada ya wiki tatu wakiwa wamekaa ndani. Huko ni kufuatia uamuzi wa serikali uliowataka watu wote kukaa ndani ya nyumba zao nchini Jamhuri ya Rwanda bila kutoka nje wala kuvuka mipaka ya wilaya hadi wilaya nyingine wala jimbo hadi jimbo lingine. Asubuhi ya leo mapema Jumatatu tarehe 8 Februari mwaka wa 2021, wakubwa kwa wadogo walionekana kuwa na furaha, huku watu wengi wakionekana katika barabara za jijini Kigali wakiwa wanaelekea katika shughuli mbalimbali. Magari pamoja na bodaboda za kubeba abiria vile vile zilikuwa nyingi zikiwa katika harakati za kujitafutia wateja. Kwa habari zaidi tusikilize Yves Bucyana kwa hisani ya BBC idhaa ya Kiswahili.
Mji wa Kigali katika sura mpya. Mabasi ya abiria yanapishana na bodaboda. Watu wameruhusiwa kutoka nyumbani pasipo kuomba kibali cha polisi, ikiwa ni baada ya wiki tatu za marufuku ya kutotoka nyumbani. Miongoni mwa shughuli zinazoruhusiwa kufanya kazi ni usafiri wa umma, hasa bodaboda na mabasi ya abiria yanayoruhusiwa kubeba 50% tu ya watu. Waendesha bodaboda na madereva wa mabasi ya abiria wameruhusiwa kuendelea na shughuli zao baada ya kupimwa COVID-19.
Twabyakiriye neza.
Ni furaha sana kwamba nimepimwa na sina virusi, hivyo narejea kazini kwangu, na inafurahisha kutambua afya yako kama iko imara.
Coronavirus.
Ni zoezi lililoendeshwa na Wizara ya Afya ikilenga kupima watu takriban 8,000 wanaofanya kazi katika sekta hii ya usafirishaji wa abiria, kama anavyoeleza Dr. Edson Rwagasore, afisa wa mamlaka ya afya.
Igikorwa cyo gupima ibyiciro birimo abashoferi, abamotari n'abandi bantu bashobora kuba bahura n'abantu benshi, kugira ngo kureba ishusho y'uko icyorezo kimeze cyiciro, ariko nanone kugira ngo tujye gukangurira abantu uburyo bakwirinda, cyane cyane ko muri bo ari abantu basanzwe ibimenyetso cyangwa se barwaye ariko bakaba bafite ibyago byo kwanduza abantu Benshi.
Tumewapima madereva wa mabasi, taksi, waendesha bodaboda na watu wote wanaokutana na watu wengine wengi ili kupata picha halisi ya jinsi hali ya maambukizo ilivyo katika makundi hayo. Ni vizuri kuwaruhusu watu kufanya kazi pia wakijua hali yao ya kiafya, na pia kutumia fursa hii kuwahamasisha jinsi ya kujilinda kwa sababu wanakutana na watu wengine wengi zaidi.
Kuondoa marufuku hii ni kama kulegeza tu, kwani siyo biashara nyingi zinazoruhusiwa kuendelea kufanya kazi. Hata usafiri wa umma utaishia tu mjini Kigali. Saa za kufunga biashara ni saa 11 jioni na saa za kutotoka nje ni kuanzia saa 1 usiku hadi saa 10 alfajiri.
Tunaendelea habari hizi kuhusu Rwanda. Bi Idamange Iryamugwiza ambaye ndiye aliyegonga vichwa vya habari na mitandao ya kijamii ya Wanyarwanda kwa wiki moja iliyopita. Bi Yvonne Idamange Iryamugwiza alipasua mbarika wiki moja iliyopita akieleza matatizo yanayowakumba Wanyarwanda kwa sasa. Bi Idamange ambaye ndiye mkosoaji mpya wa serikali ya Rwanda, ambaye pia ni mkazi wa jiji la Kigali, alionekana kuwa alifadhaishwa na serikali iliyochukua hatua kali zinazohusu taifa zima na maisha ya Wanyarwanda kighafla usiku wa manane katika mikutano ya serikali na kutaka maamuzi hayo yatekelezwe mara moja. Bi Idamange ameisha toa jumbe zaidi ya tatu wiki moja akizungumzia kuhusu ukiukaji wa haki za Wanyarwanda. Idamange ambaye ni mkazi wa jiji la Nairobi na manusura ya genocide ya mwaka 1994 alisema kwamba serikali ya Kigali inatumia COVID-19 kwa sasa kama turufu ya kujinufaisha, kama vile ambavyo serikali hiyo hiyo ilitumia mauaji ya genocide dhidi ya Watutsi ya mwaka 1994. Bi Idamange hakujizuia kusema kwamba serikali haikuwachukua kwa njia iliyo sawa watu walionusurika mauaji ya mwaka 1994 dhidi ya genocide ya Watutsi kwa kuwapatia haki inayofanana. Maelfu ya Wanyarwanda wamepokea vizuri ujumbe wa Bi Idamange, lakini pia wengine wamemkashifu na kumtisha. Bwana Tom Ndahiro akitumia ukuta wake wa Twitter alimtaja Yvonne Idamange kuwa ni kibaraka na msemaji wa wanamgambo wa Interahamwe waliohusika na mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi ya mwaka 1994 na kumweka katika kundi moja ya wapinzani akiwemo Ingabire Victoire, Karasira Aimable, Gatanazi pamoja na wengineo wengi ambao wanaikosoa serikali ya Kigali. Akizungumza na radio BBC idhaa ya Kinyarwanda, mkurugenzi wa shirika la manusura ya genocide CNLG Bwana Bizimana Jean Damascene alimshtumu Bi Idamange na kumutaja kuwa mkanushaji wa genocide. Yvonne Idamange akijibu kupitia idhaa ile ile ya BBC, Jean Damascene alijibu Jean Damascene kuwa hawezi kukanusha genocide ili hali yeye amenusurika genocide hiyo hiyo ambaye imemfanyiwa. DRC. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ndiye kiongozi mpya wa Umoja wa Afrika AU kuanzia Jumamosi tarehe 5 Februari mwaka 2021. Tshisekedi anaenda kuongoza shirika la AU kwa mwaka mmoja. Akimaliza kutoa uongozi wa Afrika, rais wa DRC Tshisekedi alitaja ajenda zake tatu kuu ikiwa ni pamoja na kupambana na COVID-19, usalama na kutatua uhasama barani Afrika, pamoja na kuimarisha ulinzi wa rasilimali za Afrika, pamoja na kuzirejesha torati za kitamaduni za Kiafrika zilizoibwa na wakati wa enzi za kikoloni. Rais Felix Tshilombo Tshisekedi amekuwa kiongozi au mfalme wa Afrika kama alivyokuwa akisema marehemu Muammar Gaddafi, akiendelea kuimarisha utawala wake wa Kinshasa baada ya kuvunja ushirika wake na mtangulizi wake rais mstaafu wa DRC Joseph Kabila. Tshisekedi amechukua uongozi wa AU kutoka kwa Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, nchi ambayo inaongoza pakubwa kwa ugonjwa wa COVID-19. Tukisalia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kumalizia habari zetu, ni hii habari ya virusi vipya vya Ebola vilivyopatikana mashariki mwa DRC. Virusi vipya vya Ebola viliripotiwa kupatikana tarehe 1 Februari mwaka 2021 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kisa cha kwanza hicho kimepatikana mjini Butembo, na inasemekana kuwa maafisa wa afya wameenda mjini Butembo ili kukabiliana na Ebola. Gonjwa la Ebola limeidhurumu nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo miaka iliyopita, na inasemekana kwamba kwa sasa bado hakijaihama nchi hiyo, na kilichokuwa cha kutisha ni kupatikana virusi vya aina ingine lakini vyenye makali kama ya Ebola. Ikumbuke kwamba pia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haijasazwa nyuma na ugonjwa wa COVID-19 ambao umeitikisa dunia kwa wakati huu. Mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, habari zetu zinaishia hapo, lakini kabla ya kukuaga na kukumbusha niliyokusomea kimuktasari. Mji wa Kigali umefunguliwa leo baada ya wiki 3 za watu kukaa nyumbani kwao na kuzuiwa ili kuweza kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Lakini habari za sasa zinasema kwamba hata hivyo wakazi wa jiji la Kigali hawataruhusiwa kuvuka mipaka ya jiji hilo, na vile vile wamepewa masharti ya kuwa wakifunga kazi kuanzia saa 10 za jioni na kufungua saa 12 za asubuhi. Mkosoaji wa serikali ya Kigali Bi Idamange Yvonne Iryamugwiza asema kuwa serikali ya Kigali inatumia COVID-19 kama turufu ya kujinufaisha kama ilivyotumia genocide iliyofanywa Watutsi mwaka 1994. Rais Felix Tshilombo Tshisekedi wa DRC ndiye kiongozi mpya wa shirika la Umoja wa Afrika kuanzia tarehe 5 Februari mwaka 2021. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, virusi vipya vya ugonjwa hatari wa Ebola vilipatikana tarehe 1 Februari mwaka wa 2021 jijini Butembo. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, sina la ziada ila kutakia kila laheri huku ukiendelea kusikiliza Radio Urumuri. Ulikuwa nami Fabian Mwita, hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.